Mikakati ya shetani. Sikia, plans za the devil, the Lucifer devil, yani shetani, mikakati ya shetani. Kwa kadri inavyowezekana, shetani atawazuia watu wa Mungu wasipate nafasi ya kujiandaa ili wasiweze kusimama katika siku hiyo. Shetani amepanga watu wa Mungu wasielewe, watu wa Mungu wasiwe tayari na kile kinachoujia ulimwengu huu. Wapendwa, ninapowazungumzia hapa, hatukuja tu na hao wachungaji kuhubiri maana ni makambi. La, kuna kusudi. Maana kama ingekuwa tu makambi, hatungekuja vile unavyotuona vile tulivyo. Combination hii ni mpango wa Mungu, ili mmoja atoe chapati kwenu, mwingine atoe makande, mwingine atoe wali, mwingine atoe samaki. Mungu ndiye ameandaa. Nyinyi ndio wageni wa heshima. Hapa tuko ni dining room. Chakula hiki tunatoa sasa kina mwenyewe Mungu wa mbinguni. Mungu wa mbinguni. Mungu wa mbinguni. Na nyinyi ni wageni wa heshima. Na nyinyi ni wageni wa heshima. Na nyinyi ni wageni wa heshima. Hebu muangalie mwenzako. Unaona kama amekaa kama mgeni wa heshima, anaelewa kweli? Anaelewa ni mgeni wa heshima. Yaani hata vile amekaa kwa wenyewe. Yaani hii ni dining room ya Mungu na mgeni wa heshima ndio wewe. Na uone vile amekaa na ule mkao amekaa nao kwa wenyewe. Anakula chakula cha mwenyewe. Sisi, mimi Njuguna ni sahani. Pastor Dominic sahani ingine. Pastor Bomani sahani ingine. Pastor Peter sahani ile ingine. Hao wachungaji wote kila mtu ni sahani. Na kwaya vile unavyoiona nazo ni juices zimejaa hapa. Wanatoa vitu vitamu, ni juices. Nyinyi kazi yenu ni kula, kunywa, kula, kunywa. Na badala ya kula unalala mezani. Hata mwenye nyumba, mwenye chakula anashangaa, na huyu ni mgeni sambuli gani? Alitoka wapi? Anakuja kulala hapa kwangu. Yesu anakuja kwa karamu yake, anatembea akiangalia wageni, wageni wenyewe mezani, na wakati huo ndio umelala na umefungua mdomo wazi. Jamani, ukiona rafiki yako amelala, usimuamushe. Tafuta kitambaa, funika mdomo peke yake, mufunike mdomo aendelee kulala. Amina. Maana ukiona hakulala usiku na alikuwa kwa kitanda, na anaweza lala na staili hii ya kukaa chini, yaani amekaa na alale, ogopa huyo mtu. Anaweza hata kuning'inia juu ya mti na alale hapo. Ogopa huyo mtu na hiyo staili yako nayo. Wapendwa, neno la Bwana linasema kwamba dunia yote inafunikwa na giza, dunia yote inafunikwa na giza, lakini kanisa la Seventh Day Adventist ambao wewe ni mshiriki wake, sisi tumeangaziwa na hiyo nuru ya mbinguni, na ndiye anasema ondoka sasa uangaze. Na kanisa nalo linasema nita, sema kwa nguvu, linasema nita. Swali ni kwamba umeenda. Sasa sikia hapa inasema kwa kadiri inavyowezekana shetani atawazuia watu wa Mungu, na ndio sisi tuko hapa, wasipate nafasi ya kujiandaa ili wasiweze kusimama imara katika siku ile. Yeye ataandaa mipango ya kuzifunga njia zao na kuwanasa kwa anasa za dunia, huku akiwafanya waibebe mizigo mizito ya hofu, ili kwamba mioyo yao ilemewe na masumbufu ya maisha haya, na siku ya mateso ije kwao kama mwizi bila wao kujua. Hiyo ni Pambano Kuu, ukurasa wa 625. Nataka nikueleze sasa, kabla sijamalizia, nikuambie kuna vita kubwa kati ya Kristo na Shetani. Ninakueleza kuna vita kubwa kati ya Kristo na Shetani, na kanisa hili ndilo linategemewa. Vile tuko hapa, kanisa hili ndilo linategemewa na mbingu kuamua vita, tutangaze waje kwa Yesu. Ndio mienge ni miwili, mwezi na jua, Yesu na kanisa. The only hope in the whole universe, mwezi na kanisa. Umesimama wapi? Ninaposoma maneno haya, hebu usimame. Ninaposema soma maneno haya, hebu usimame. Na ukisimama, sogea hapa karibu, maana tunaelekea kumaliza. Sogea, wale mko huko wote, songeni hapa mbele. Songa hapa mbele. Hakikisha umetoka kwa kiti chako, usisimame kwa kiti na udhani umesonga. Yaani neno tu songa, maana yake ni utoke kwa kiti. Hata kama utasonga futi 1 ama futi 2, songa. Hama kwa kiti chako. Maneno yaliyoko hapa hayahitaji mchezo, ni vizuri uweze kuelewa. Hama kwa kiti chako. Wewe na kiti muachane na mita 1 kama sio 5. Wale mko huko nyuma msonge. Kwaya hameni kwa viti ili wote tuweze kuelewana. Ndivyo inasema, nguvu za shetani zipo kazini ili kuzigeuza akili za watu zisielekezwe katika uhalisia wa umilele. Adui amekwisha kuyapanga mambo yake ili aweze kufanikisha kazi zake mwenyewe. Biashara za kiulimwengu, michezo na mitindo ya leo, mambo haya yamezichukua akili za wanaume na wanawake. Hiyo ni Testimony for the Church, Volume 9, ukurasa wa 43. Biashara za kiulimwengu, michezo ya kimataifa, ambayo ukisikia ni timu ya Yanga ama timu ingine zinacheza na Morocco ama Tunisia, hata iwe Sabato, mpira na mchezo mbele, Sabato baadaye. Hii imeshika akili za wanaume na wanawake. Na ndivyo anasema kuna kitabu hiki kinaitwa The Dark Secrets of the New Age, siri nyeusi, siri nyeusi za wakati huu, the New Age, ambayo kiko na mambo ambayo hayako mahali, na kitabu chenyewe hata ukikitafuta hutakipata kwa bookshop mahali popote. Nilifanikiwa tu kukipata Marekani kwa bookshop moja, na juzi tulipoenda huko nilienda kutafuta kingine sikupata, ambao kilikuwa ni ndugu ya hii na nilikuwa nacho, sijui nani aliamua kunisaidia kukibeba akaenda nacho. Na ndivyo hapa inasema, Satan has a plan for one world religion and one world government. Ibilisi ako na mpango na ameshapanga, imekamilika, ya serikali moja duniani na kanisa moja duniani. Na mpango huo si kwamba ulipangwa ati utafanyika, ulishapangwa na ulishafanyika. Leo jioni nitakueleza vile imefanywa na ikafanyika. Wanasema the New Age readers know that only if they are able to undermine credibility of the Bible, discredit Jesus Christ. Wameamua watapigana na Biblia ikose nafasi, credibility ya Biblia na heshima yake ipigwe na kuangamiza, kugandamiza Wakristo. Na ndivyo anapofanya hivyo, hawa ni shetani, ni shetani anatumia crusaders wa New Age. Inaitwa mfumo mpya duniani. Na naamini si ngeni kwenu. Ni wangapi mmesikia juu ya the New World Order? Wale mmesikia mahali mfumo mpya duniani, inua bila kuogopa kama umesikia.
Unaona, si jambo mpya, iko duniani na wengine hawajasikia. Halafu wanaendelea kusema kwamba to accomplish the insiders and perseverers objectives, the leaders of this new age religion has set forth a new age plan. It is a plan which they call the divine plan. Yaani ni mpango mtakatifu wa dunia nzima. Na ili waweze kuachieve mpango huo, wamesema watu wote lazima wafikiwe, watu wote. Na ndipo wafikiwe, dunia imegawanywa mara 10, zinaitwa 10 regions. Na hiyo si tisho, maana unabii nasema mnyama wa Ufunuo 13 ako na pembe ngapi? Wale mnakumbuka, mnyama wa Ufunuo 13 ako na pembe ngapi? Ni 10, na pembe ni ufalme. Kwa hivyo mnyama wa Ufunuo 13 ako na pembe 10, na pembe inasimamia ufalme. Na ukisoma Ufunuo 17 fungu la 12 inasema kwa habari ya hizo pembe 10 ni wafalme 10 watakao kuja kutawala dunia. Lakini wakija watakaa muda mchache tu, watampa huyo mnyama nguvu zao na mamlaka yao. Kwa hivyo dunia imegawanywa. Leo jioni nitawasomea, iko katika kitabu kinaitwa En Route to Global Occupation. Unapoona hapa siku ya nne uumbaji, Mungu akigawa, akilete mienge miwili, jua na mwezi. Mwezi utawale usiku, usiku. Halafu si Isaya 60 inasema giza nene limefunika dunia. Kwa hivyo mbingu inaona dunia ikiwa gizani. Nani ataimulikia? Mwezi. Mwezi unasimamiwa na nani? Ama unasimamia nini? Kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu duniani ni nani? Ni wewe. Kama sisi ndio tunategemewa na ndio mbingu inatazamia, tutaangazia dunia sisi. Hata we mwenyewe jiulize, kutoka Januari mpaka leo ulienda wapi? Hapa imeandikwa nitakwenda, umeenda wapi? Hebu tafakari kutoka moyoni, uulize kutoka Januari mpaka leo umeleta nani? Makambi kama haya ungekuwa umeleta watu 10, hata kama uendi mahali, lete watu 10, kaa nao hapa, piga ripoti kwa wale wenye chakula, kama watapewa sawa, kama watapewa we tayarisha pesa kidogo, pika wali mule nao. Umeenda umefikia watu. Lakini kwa nini hauendi kuleta? Kwa nini hauleti? Inasema kwa kadri inavyowezekana shetani atawazuia watu wa Mungu, ndiyo sisi. Atawazuia watu wa Mungu wasipate nafasi ya kujiandaa ili wasiweze kusimama katika siku hiyo. Hutaweza kujiandaa, hutaweza kuandaa mtu. Alafu anasema ni lazima tugeuke na kuachana na maelfu ya mada zinazochukua umakini wetu. Yapo mambo ambayo hutumia muda wetu mwingi na kuamsha maswali ambayo mwisho wake si kitu. Mambo yenye masilahi makubwa huhitaji umakini wa karibu sana. Mambo ambayo tunaambiwa tunapaswa kutambua wajibu wetu na kuipatia mioyo yetu chakula ambacho kitaboresha na kuchochea maisha ya kiroho. Ndivyo tulivyo sisi wa Kristo. Meza ya vitabu iko hapo. Watu wa Mungu wamesihiwa wanunue, hawasomi. Lakini kila mtu ako na simu yake. Unakaa na simu masaa kwa siku, masaa zaidi ya 6. Asubuhi ukiamka simu, mchana wote simu, kabla hujalala simu. Unakagua, unaenda, unatoka YouTube unaenda, unaangalia messages kwa WhatsApp, unaenda na mnaandikiana. Wale ambao wanafanya labda trading wako kwa trading simu. Yaani tumeolewa na simu, na hakuna mahali simu imetoa, haijatoa mahali ya kukuoa, na tumeolewa na ukakubali na hujalipiwa mahali, saa zako zimemalizwa. Na mwanaume anaitwa simu, na mama pale simu, baba pale simu, tutoto yote hapa simu, kila mtu unaona ni kama walevi kwa nyumba, lakini ukiangalia vizuri unaona si walevi, wako na shughuli ya ajabu.
Hata usiku mtu unaona, ukiamuka unaona mwenzako ako amewasha anaendelea. Halafu ulize kama simu imekuwa mpaka hapo, mbingu inakutazamia uweze kutangaza, utangazie ulimwengu kabla mlango wa rehema kufungwa. Kwa kweli nafasi ya Yesu iko wapi mpendwa? Kwa asili, namalizia kusema, kwa asili mwanadamu huelekea kufuata maoni ya shetani. Kwa asili mwanadamu hupokea na kufuata maoni ya shetani na hawezi kufanikiwa kumpinga adui mpaka pale Kristo mshindi mwenye nguvu akae ndani yake, aongoze matumaini yake na kumpatia nguvu. Shetani anaandaa udanganyifu wake ili kwamba katika kampeni yake na mwisho dhidi ya watu wa Mungu kwa namna ambayo hawezi kuelewa, kwa kuwa ndiye kwamba ndiyo yeye amejificha na amejifanya kama malaika wa nuru, shetani. Na ndio unasikia katika kitabu hiki ambayo ni The Dark Secret inasema there is a plan, kuna mpango kwamba dunia nzima imegeuzwa, dunia nzima imegeuzwa, plans zimegawanywa, dunia imegawanywa mara 10, mipango imepangwa. Halafu anasema juzi walikuwa the Crusaders wa the New Age na viongozi wa UN walikuwa India, New Delhi, na wakapitisha bills 11 vile dunia baada ya kugawanywa inavyokuwa na vile watu watasajiliwa upya na vile watu watakuwa monitored. Na ndivyo akasema neno moja, children will be spiritually seduced and indoctrinated and classrooms used to promote the new age dogmas. Mambo yote ya new age, watoto wetu watafundishwa kwa madarasa shuleni, wanafundishwa, si watafundishwa. Hii iliandikwa huko nyuma na iliandikwa kwamba watafundishwa. Sasa wanafundishwa watoto wetu mashuleni. Roho ya unabii kasema, enyi watu wa Mungu, jengeni shule za kanisa, tupeleke watoto wetu kwa shule za kanisa. Shule kama hii unaona hapa ya kanisa, wacha nikwambie, kando na kuwa ni shule, hii ni dhahabu ya milele ya kuokoa familia yako, ni dhahabu ya milele ya kuokoa watoto wako. Mimi na mke wangu tulipeleka watoto wetu kwa shule za kanisa na wakasoma. Walipotoka hata wakienda kwa masomo ya juu, wakaenda kwa shule ya kanisa mpaka Andrews University. Vile walivyojengeka, mmoja ni mchungaji, wawili ni wazee wa makanisa, na watoto wao pia wanawasomeshea shule za kanisa hata huko Marekani. Kanisa, nawaambia Dodoma, mumebarikiwa kwa njia ya ajabu. Shule ile unaona hapa, unaweza kuona kama ni kitu ya bure. Peleka watoto kule duniani, unapeleka kitoto chako kwa shule ya ulimwengu, unaambia ulimwengu, chukueni mtoto wangu, chukueni mumuharibu, toeni kafara kwake, na ndio mjue niko serious, chukueni na pesa nimewaongezea, malizeni yeye. Yaani unapeana mtoto na unaongezea pesa, katoto kamemalizika. Shule ya kanisa iko hapa ya kuandaa watoto wako kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, na hata kama hatapata digrii yoyote, lakini ampate Yesu, utaishi na mtoto wako mbinguni. Fikiria mara ya pili. Hapa wamesema watatumia classrooms ziweze kutumika kwa ajili ya mambo ya New Age. Halafu akasema Christians who resist the plan will be dealt with. Yaani Wakristo watakaokataa mpango huu watashughulikiwa. Jaribu tu kukataa uone. Halafu anasema if necessary they will be exterminated and the world purified. Kama itawezekana watamalizwa, they will be exterminated na dunia ioshwe. Mungu amepanga kanisa hili liangaze dunia, na Mungu amepanga hivyo tuangaze dunia kupitia zahanati zetu, tuangaze dunia kupitia shule zetu, Tuangaze dunia kupitia kwaya zetu. Na kanisa la Dodoma Kati, Mungu amewabariki. Mumeunda kwaya nzuri ya wanaume jamani. Niliwaona wakiimba hapa na walitoka hii pande hii wakaja na uniform, wanaimba na sauti zote nne. Nikiwa pale nikasema haleluya, Mungu jina lako litukuzwe. Kama kuna watu hatari duniani ndani ya kanisa ni wanaume, maana hawana kazi yoyote, wanaitwa Adventist men, hiyo jina moja. Na ukiwaita kwaya waimbe wimbo wa pekee, wanatokea na wimbo wa Kikristo, wanaimba namba 4. Kule kwetu Kenya wimba namba 4 karibu kila mahali. Jina la Yesu, jina la Yesu, wanaimba hapo, alafu wanasema unashangaa. Lakini hawa hapa waliimba jana, wakaimba, alafu unaona kwaya ya kina mama wanatokea, watu wa imani. Wacha niwaambie, songeni mbele na hiyo njia, pangeni wanaume, mfanye mkakati wa injili, munahubiri, wamama huko, vijana huko, kwaya pale, uone hata hili jengo litajaa chini mpaka juu. Hili jengo litajaa chini mpaka juu. Inamisha kichwa chako, jiombee. Jiombee, uulize Mungu, hata we mwenyewe ujiulize, ulikuja hili kanisa kufanya nini? Kwa kusema ukweli, ulikuja kanisani kufanya nini? Kama hauna kitu chochote, ulikuja kufanya nini? Kwa kufunga, ninasoma mistari hii inasema hivi: kuipinga mikakati ya shetani. Nawaambia wote, jilindeni, maana kama malaika wa nuru, shetani anatembea katika kusanyiko la watendakazi wa Kristo, na katika kila kanisa anatembea kila kanisa. Ukisikia kwa kanisa hili kuna wezi, ukisikia kanisa hili sio tu Dodoma, nasema ndani ya Wasabato, utakuta kuna wezi, utakuta kuna washerati, utakuta kuna watu wanapiga wake zao, utakuta kuna watu wa kila kabila, tabia, kuna watu wanapeana poison, wachoyo. Inasema anatembea katika kila kusanyiko la watendakazi wa Kristo na katika kila kanisa, akijaribu kuwashawishi washiriki wajiunge na upande wake. Washiriki wajiunge na upande wake. Great Controversy ambayo ilinasema maagent wa Ibilisi wako ndani ya kanisa la Wasabato. Maagent wa Ibilisi wako ndani ya kanisa la Wasabato. Kanisa hili ni la kweli na kuna watakatifu wengi tunaenda mbinguni. Kanisa hili ni la kweli na kuna watakatifu wengi tunaenda mbinguni. Na kanisa hili ni la kweli na kuna wakora wengi na magaidi na hawaendi mahali. Ni kuzuia wengine na kuwashika ili usiende mahali. Nasema pambano ya siku zote inapaswa kuhusishwa na kuondoa ubinafsi pamoja na kuondoa uharibifu wa roho ya wanadamu. Wale ambao wanamsahau Mungu hata kwa saa moja tu au wakati mchache tu wako katika njia yenye hatari. Mengine tutasoma jioni tutakapokuwa tunasoma vile dunia imegawanywa mara 10. Na nataka niwaambie, wakati wa kilio kikuu ambao unafika wakati wa loud cry, dunia maana imegawanywa mara 10, kanisa hili litakuwa limepepetwa. Magaidi wote na mikora yote ambao haendi mbinguni watakuwa wametoka. Wale ambao watabaki wachache watajazwa Roho, watatangaza kilio kikuu kabla Yesu hajarudi, na maelfu watakuja. Tutajaa tukitangaza kilio kikuu, mlango wa rehema ufungwe mara ya mwisho. Tutaonekana katika umilele. Hebu tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba ishiye juu mbinguni, watoto wako ndio hawa Baba, wametoka makwao wakaja, wamekaa hapa na wana lengo la kukaa juma nzima. Baba, nena nasi. Chini ya miguu yako tumeketi Baba. Roho wako Mtakatifu, hebu atutafsirie neno hili, maana hatulielewi wala hatushiki. Tunapenda lakini mwili hauna nguvu, hata kama roho inapenda. Tusipatie ufunuo, Roho wako Mtakatifu atufundishe. Baba, tuandae mwenyewe mahali dunia inaelekea, inaelekea kuanguka, wala haitainuka tena. Sisi watoto wako Baba, umetufunulia siri hii na ukatufunulia nuru hii. Tuhurumie Baba, tuhurumie Baba, naomba tuhurumie. Ulipotuhurumia ulimtoa Yesu, tuhurumie ili Roho Mtakatifu atutafsirie, atupatie maono, atuonyeshe njozi, atupatie nguvu ya kusonga mbele. Osha roho zetu, choma midomo yetu na kara moto, tuwe tunanena ya kwako peke yake. Naomba katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu, na sisi zote tuseme amen. Niwatangazie mkiwa mmesimama hivyo, niwatangazie mkiwa mmesimama hivyo. Kitabu hiki kinaitwa Kabla ya Kurudi kwa Yesu. Kabla ya Kurudi kwa Yesu, ambacho ninasoma hapa ni cha Kiswahili. Zimekuja jana zilizokuwa zimebaki pale Iringa. Kama unakihitaji, pasta ako nazo pale, zinatosha watu 40 peke yake. Kwa 3,000 peke yake chukua kitabu chako. Kwa 3,000 peke yake chukua kitabu chako, ubarikiwe. Tutakuja kuendelea kukisoma jioni kwa 3,000 peke yake.